Naitwa Haji Sheha Juma, mkazi wa Nungwi, ni mvuvi wa madema. Labda mimi naomba kuishauri serikali tu kutokana na hizi nyivu zetu tunazovua sisi. Serikali mara nyingi wanapokuja kwa wananchi kuambia kwamba tunataka tusimamishe uvuvi haramu, uvuvi haramu, uvuvi haramu, ziko nyingi nyivu haramu. Nyivu haramu wasema kama hizi dagaa wadogo ni haramu, lakini si haramu kwa sababu dagaa mdogo anapita juu kwa juu, haendi chini, anaharibu matumbawe. Nyivu haramu ni kwamba ile nyavu zile za kukokota, zile nyavu za kukokota, mishare, madema ya waya, yote hayo kwa ushauri wangu mimi yaziliwe. Yaziliwe asivugwe. Mishare, nyavu za kukokota, madema ya waya, hizi ni nyavu haramu, hazifai. Kwa hiyo serikali ingetafuta wale, inapotaka kufanya jambo lake itafute wale wavuvi hasa, wafahamishe kwamba huu ndio uvuvi haramu, huu si uvuvi haramu. Dema dogo si haramu. Nyavu zile za kukokota ndo haramu. Maoni yangu ndo hayo. Shauri wanaotumia uvuvi haramu kwamba waache uvuvi ule pale, kwa sababu bahari baada ya miaka 5 itakuwa haina chochote. Wakiwavunja matumbawe yale, basi saki hata kaya. Isipokuwa tafute nyavu ambazo zinastahiki kutumia basi watumie, lakini uvuvi wa kukokota manyavu haufai.
Mie jina langu Osman Sharif Osman, nakaa hapa hapa Bububu, lakini nimezaliwa Bumbwini. Uvuvi wetu sisi ni huu wa ngarawa, na tunatumia sana. Kuna matambara fulani yanaitwa matanga. Matanga ndio tunaotumia kwa ajili ya kwenda mbio na upepo. Chombo chetu kinakuwa kina skani, lakini sio skani kama ile ya gari. Tunatumia inakuweko nyuma ya chombo skani. Tunakuwa tunaenda zetu baharini, na uvuvi wetu sisi tunaotumia ni mshipi.
Kuna samaki huko baharini. Tena tuboreshe hasa haya mambo ya kivuvi, tusiondokane na mavuvi mengine vya midogo midogo. Sasa kama mimi na Kigarawa hapa sipati, lakini wakituletea mfumo mwingine wa uvuvi tunaweza tukafanikiwa vizuri. Kuna samaki wanakufa kwa uzee huko baharini, hapati kuvuliwa na wavuvi ndio sie. Na samaki wameletwa kimakusudi hapa kuja kuwala sisi. Wanaenda kushtaki hawa wavuvi kwamba hawavuliwi na binadamu ili wapate manufaa. Na si hiyo sasa ndo tunaokataa sasa. Tunakataa sasa wale samaki kwamba wanakuweko tu kule baharini, sisi tuliletwa kuja kuwatumia tusiwapate. Serikali tunaiomba ituletee vifaa vya nguvu ili tufanye kazi vizuri, wale samaki wanaokufa kwa uzee tuwapate kule.
Masuala ya uvuvi tunaiomba sisi serikali itusaidilie, kutokana na sisi wenye ngarawa ni vuvi zetu ndogo. Kuna kipindi ambacho hakuna upepo, tunatumia sana makasia, tunakuwa tunaumia sana, lakini kwa vile ndo kazi yetu hatuwezi kuacha, isipokuwa tu tunaomba hivyo serikali itusaidie kama kuna uwezekano huo, au vile vile tunasikia mpaka kwenye vyombo vya habari kuna mameli sijui yanaletwa iza ya uvuvi, tunayasikia kwa redio. Basi sisi wavuvi ambao tunahusika na masuala tunalikubali, na si angalau tuje tupate fursa ya kufanya kazi kama humo. Pia tunahitaji, kwa sababu ule uzoefu wa baharini tunao.
Anaitwa Hamis Neema Juma maarufu Mtabiri. Kuna mambo yanakuwa yanakuja sisi, changamoto zetu sisi wavuvi. Kuna mambo yanakuwa yanaletwa na serikali, lakini zile pesa zinapokuja zinapitia kwenye taasisi huko, zinabaki huko huko kwenye taasisi. Sisi wavuvi hatuzipati, tunapata tabu kwenda kuvua kule na ngarawa, na siku nyingine vifaa vishakuja tuvipate, hatuvipewi. Tunaiomba hii serikali itakapokuwa tayari ushakuja msaada hapa wa kwamba uwafikie wavuvi, basi uwafikie wale wale walengwa. Kama kuna watu wanahusiana na zile pesa ziwafike wao, wao wanazikamata tu, watuletee sisi wavuvi hapa tuje tutumie kwa mambo yetu, sawa. Na ndio maana nakuwa nasema sana mimi kwamba sisi wanadamu alivyotuumba Mwenyezi Mungu, ikiona kosea nisamehe, hata ni Mwenyezi Mungu alivyotuumba Mwenyezi Mungu hapa duniani kuja hapa ili tumjue. Sasa na wao huko watapozipata zile pesa wakakaa nazo tu bila kuja kutuambia zile pesa tuzipate kwa misingi gani, hatuzipati. Kuna mambo mengi sana yanatukwaza sisi na vile vitu vishaletwa. Kwa hiyo tunaomba uongozi watapoletewa zile pesa zitufike sisi wavuvi. Wanakaa watu tuko pembeni, wanajipanga, wanazitafuna wao zile pesa. Maana siwezi kusema labda sijui vipi, siwezi kusema labda wanazitafuna, labda inamaanisha na sisi wavuvi labda tunalega lega. Sasa watufahamishe vizuri zile pesa ili tuzipate ziwe zinafikia.
Mimi jina langu naitwa Harbu Omar Hassan. Ni kazi nakaa Fujoni saizi, lakini kazi zangu ndio hapa bandarini Bububu Fuji.
Ridhaa yangu mimi ninachozungumza, maoni yangu ni kuwa watu wa serikali watakapokuchagua kama mabandari za soko hizi, basi watafute wavuvi, sio watafute watu wa juu ambao kwa wachuuzi wale wajiamule wao, maana inakuwa bandari kama ile pale Bwawani inakuwa tunapata shida, inakuwa kama vile maji yanapotoka inakuwa maji yanakuwa yako nje sana, inakuwa hata kutoa samaki kule pengine umekuja maji yako kame, inakuwa ni kazi kubwa sana kutoka na samaki kule nje kuleta juu, alafu inakuwa tope zile, inakuwa ni uchafu mwingi sana. Kwa hiyo tunachopendekeza wazee wa serikali ambao kwa waheshimiwa watafuta ambao kuwa zile bandari zilizo sahihi na ambao kuwa bandari zilizo safi. Lile soko pale Malindi ndio kama ndio tunaambiwa kama limefelishwa, lakini ndio limetengenezwa kutokana na kiwanja tayari, bado kujengwa ile soko yenyewe kama banda. Kwa hiyo tunachoomba sisi mpaka saizi wavuvi tunateseka kwa swala la bandari. Unaona? Kwa masuala ya mabandari. Alafu cha pili, sisi wavuvi tunapata tabu ambao kuwa muda mwingine inapokutokezewa na mitihani, kama tuseme umetokewa na upepo mwingi, tumezama kule au tumeharibikiwa na mashine zile, kwa hiyo inakuwa hatuna chombo cha kutusaidia, na wakati hapa tunakata leseni, tunafanya kila kitu. Kwa hiyo inakuwa sasa masuala kama yale, kama unapopiga simu kama pale KM ukampigia simu bosi, bwana chombo changu mpaka kimezama kiko sehemu fulani. Kwa hiyo wale mabwana wakubwa tunaposikia na watu wanasema kama unakuwa vyombo vyao havina mafuta, lakini kama atapigwa simu sasa hivi, bwana kuna chombo kina magendo saizi kinataka kuvusha karafuu tuseme kama Mombasa ama kama hapo Tanga, basi inakuwa boti hapo hapo zinatoka. Sababu gani? Inakuwa kama vile na inakuwa inafikia stage mpaka watu kama wamezama, mpaka watu wote inakwenda kama amejizuia kwenye chombo, mpaka kile chombo kinakwenda chini, watu washapigwa na baridi, inakuwa miili yote ishakomaa kwa baridi. Kwa hiyo inakuwa mtu tena pale hajielewi tena. Kwa hiyo mtu tena pale anaachilia chombo, anakwenda na maji, anatoka na maji na mtu anafariki. Kwa hiyo vitu kama hivyo inakuwa serikali vituikie vyombo vya msingi ambao kwa zinapoletwa zile habari, bwana mpaka sasa kuna chombo kama bosi tumepiga simu bwana, mpaka sasa tumetokezwa na matatizo. Kwa hiyo vyombo vitufikie vya chap chap vya kuja kutupa msaada, maana leseni ndio kwa kila mwaka hapa ndio tunakata.